Sio stori mpya sana kusikia kwamba WemaSepetu analilia kupata mtoto. Umemsikia kwa miaka mingi sana akilalamika kwamba anatamani naye siku moja aweze kubarikiwa kupata mtoto wa kwake. Sasa leo hii pia ameamsha hisia za mashabiki zake ambao wanamfollow kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuweka picha hii ambayo inamuonyesha akiwa amembeba mtoto hapa, na kwenye caption akaandika, nilitamani nikimbie naye walai. Oh God, please bless me with my own someday. So haya ni maneno mazito sana ambayo WemaSepetu anaandika hapa akisema kwamba alitamani akimbie na huyu mtoto, ni mtoto wa mtu kambeba hapo, lakini kwa namna ambavyo anatamani kupata mtoto alitamani akimbie naye. Na hapa chini anaandika kwamba anamuomba Mungu ambariki na yeye aweze kupata mtoto wake siku moja. Comments ziko zaidi ya 2236 mpaka sasa tangu post hii imewekwa ikiwa na masaa machache tu mawili. Nimeona Dulla Makabila ameandika utapata inshallah. Whozu ameandika Mama K, manake Mama Kijasho. Sijui kama pengine ni kweli anakimaanisha hiki kwa sababu Whozu ndo boyfriend wa Wema eh. So maybe mambo yamejipa au tukaamua kuandika. Nandy ameweka emoji za kopa. Aunty Ezekiel akaandika inshallah. Kusa ameweka emoji za kopa. Malkia Karin ameandika amen. Martin Kadinda ameandika suntu. Kido Salum mwigizaji huyo ameandika inshallah. Nimeona pia comment ya Miss Mandoza ameandika amin inshallah. Na mashabiki nao pia wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments wakimpa moyo WemaSepetu kwamba amini ipo siku itawezekana. Nitasoma comment chache hapa. Huyo anaitwa Malkia Foods ameandika wala hata kuwepo tasa katika nchi yangu, Mungu atakupa wa kwako inshallah. Wakanaira Ramadhani ameandika cha kukusaidia, nenda kwenye vituo ambavyo kuna watoto wenye uhitaji wa malezi, mchukue mlee, nafikiri itaweza kukuondolea mawazo, pia itakuwa njia ya wewe kupata inshallah. Naamini utapata, punguza mambo ya dunia, fanya toba, Mungu atakujalia. Mwingine ameandika upo kama mimi, nikiona vichanga natamani ni viibe nikimbie navyo, wakati wetu upo. Anaitwa Cute Center huyo. So hizo ni baadhi tu ya comments za mashabiki ambao wamekuja hapa kumpa moyo WemaSepetu, wakilia naye ama kuomboleza naye kutokana na hiki ambacho anakililia kupata mtoto. Ni miaka mingi sana umemsikia Wema akisema maumivu yake makubwa kwa kushindwa kupata ujauzito ama kupata mtoto. Na hapa anaendelea kusema kwamba anatamani siku moja naye Mungu aweze kumjalia kupata mtoto wake, kwa sababu imefika point akibeba watoto watu kama hivi anatamani akimbie nao, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.